Ya nini wewe papa, wataka kuniua bure papa, wewe na mizee yako Msimbazi, mimi na vijana wangu Jangwani, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Peperusha bendera, peperusha bendera ya Young Africans. E bwana, sisi ndio Yanga.
Yes.
My name is Kigelegele Yanga. I'm a fans of Young Africans. Yes, I think I'm talking about the card you know see here. Yes, I'm original shabiki of Young Africans. If you ask you who is Kigelegele Yanga? Kigelegele Yanga, you just come and see here. I have a card.
Yes.
Kulaleki. This card is card of Young Africans, and it is concerning about all people to the come Kulaleki kujiandikisha kupata kadi.
Yes. Yes. Yes.
Haya, hakuna ushabiki ulio mzuri sasa hivi kama ukiwa na kadi yako.
Ndio.
Wewe shabiki wa Yanga unataka kuvimba, una hii. Ukiona Kolo labda anakubisha, unamuuliza una kadi? Eh bwana, na wewe Kolo ukimwona mwananchi labda anataka mabishano nawe muulize una kadi?
Una kadi.
Hapa.
Kigelegele, mnaenda kukutana na KMC ambao wametoka kumfunga Azamu.
Yes.
Ni salamu ambazo amezituma kwenu. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga, mnaizungumzaje mchezo wa leo na mnaionaje game ya leo?
Salamu hizo kwa kacheza na timu gani?
Alicheza na Azam lakini kacheza
Salamu salamu.
Kamfunga Azamu.
Kamfunga Azamu.
Ambaye Azam kwa
Azamu kapigwa ile game, alikuwa ametoka kucheza kujitutumua na wale jamaa walompiga kule kwa walivombutua.
kaka ongea Kiingereza kujitutu sugar cane.
Yes, walivyokuja hapo kucheza pale Chamazi wakajitutumua wakapiga goli. Ilikuwa wanatakiwa wafunge tatu na walicheza mpira mkubwa sana Azamu FC, maana kuna Young FC alafu kuna Azamu FC. Walipambana, lakini ndio hivyo, ilo walitumia energy nyingi sana, walitumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kupitia udhaifu ule ndio maana KMC akaona atumie mazingira yale, nafasi ile kupata ushindi kwa Azamu FC aka Wakandangano.
Yes.
Kwa hiyo ndio hivyo akawa ameshinda. Usije ukaniambia sasa eti vile ndio iwe eti kipimo eti cha mimi eti anakuja kunifunga mimi. Abadani aslan. Nina mpango wa kuweka unbeaten mpaka 2047 na hii ya leo ndio miongoni mwa unbeaten inayoenda kuiongeza. Tuna 43.
Tatu.
Leo nikimbonda KMC inakuwa na 44. I'm Young Africans, sitishiki sibabaiki. Timu ninayo, kocha ninaye,
Yes.
Kocha gani? Kocha gani?
professional
Nabi si anaondoka.
Nabi anaondoka. Ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi?
Wewe uliona wapi? Ulisikia wapi? Wapi kwa mkwapi kwapi maji ya kijao utapita wapi?
Taarifa zipo anaondoka.
Saa ngapi?
Nabi anaondoka.
Saa ngapi kwa nani wapi?
Hizo taarifa tetesi au tetesi?
Wewe ulisikia taarifa au tetesi?
Hapo na Yanga.
Taarifa kamili za klabu ya Young Africans unazipata for soul now. I'm so wait for a moment. Taarifa kamili za Young Africans unazipata kwenye app ya Yanga, unazipata kwenye mitandao ya kijamii ya Young Africans.
Ndio ya Yanga.
I know I'm telling you. Kwa hiyo kama hizo habari uzipata sijui wapi, sijui from where, je, una uhakika je?
Sio taarifa alizozipata tetesi.
Au ulipata tetesi? Tetesi anaweza akaanzisha hata mtu yoyote, wale wengine wale wa pembeni pembeni. Sijataja mtu. Sijataja mtu hapa.
Sema bwana.
Game ya Simba itakumfukuzisha yule na hii hapa KMC vipi?
Na huyo nani KMC kacheza na nani? Kacheza na Simba akafugusisha kocha, si ndio?
Ndio.
Akacheza na Azamu akafugusisha kocha, si ndio? Kwa hiyo unataka kuniambia anacheza na Yanga?
Anamfukuzisha Nabi.
Wewe utoka hapo, ulisikia wapi? Acha uongo. Sisi hatufukuzi kocha. Professor Nabi is a professional coach.
Alafu sisi hatufukuzi, tunaaga.
Na sisi huwa makocha wetu huwa
Huwa
Kwa hiyo Nabi imejipanga kumwaga baada ya KMC.
lini? Wapi?
tumesema.
Mbona kama vile wewe ndio unalazimisha? Wapi? Saa ngapi? Nani alikwambia wewe?
Wewe kaa mkao wa kulia, wa kutulia, kula nyama mtoli utaukuta chini. Sio zile za habari za kula mtoli sijui nyama chini. Sisi Yanga ni nyama mwanzo mwisho. Kula nyama, itonge nyama, itonge nyama.
Tonge nyama, tonge nyama.
Game ya leo imechungulia goli ngapi zitampata KMC?
Usiniambie tumechungulia. Sisi huwa tunacheza mpira kiroho mtakatifu. Yanga yetu tunaiamini. Kutokana na performance itakayochezwa uwanjani ndio matokeo tutakayopata. Tupate goli 10 ni sisi. Za kwetu sisi Yanga. Tupate goli 20 ni sisi.
Za kwetu,
Tupate goli 70 ni sisi.
za kwetu.
Sasa hapa niseme oh, Yanga atashinda goli 2.
Hayo.
Haya, haya, haya. Akishinda goli 15 nizikatae? Haya, nizikatae? Kwa hiyo mimi timu yangu itacheza jinsi watakavyoingia uwanjani au KMC sijui nani, ndivyo nitakavyowatumbua, nitakavyowasulubisha jinsi watakavyoingia. I think I'm going to win this match with 3 goals. Na bala.
Unatabiri magoli ya Yanga yatafungwa na wachezaji gani?
Wewe goli ya Yanga anafunga nani? Wote ni wachezaji wazuri, ila wanapeana nafasi.
Mayele, Aziz Ki,
Pwete ya pwete afunge Mayele, Faisali, Azizi, Morrison.
Faisali.
Maana leo Morrison ndani.
Msijitoe ufahamu, msijisaulishe, msijisaulishe.
KMC msijisaulishe, msijifanye kujipwetelezea pwete. Lile jamaa la hivi.
Morrison chetu achetu chetu achetu chetua.
Alafu na yule jamaa na yule wa hivi yule.
Aya, aga aga aga
Naye kapona.
Nani Ambundo?
aga aya
Kwa nimekuambia utaje watu watazimia.
Hawamjui, mtaje.
aga tozi aya aga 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 aga.
Anadundika kama bitozi. Anadundikaje? Tangazaji anapenda tushamaliza.
Wala shukrani sana.
Hapo.
Poa poa.
Umenogewa.